Habari zenu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Tupike Misosi, na leo tutakuwa na mapishi ya sambusa tamu za nyama. Kwa kwanza utaweka unga ngano kwenye bakuli lako, baking soda na chumvi kidogo, na uchanganye. Ikisha weka mafuta ya kupikia kijiko kimoja na endelea kukoroga. Weka maji kikombe kimoja na ukoroge, na unaweza kuongeza kidogo kwa kushikiza shikiza unga wako. Ukande unga mpaka uwe unashikana shikana na ufunike kidogo kama dakika 30. Kata unga wako vipande vipande, ikisha usokote uwe madonge madogo madogo. Na unaweza kuhifadhi kama akiba kwenye friji lako, ila ukitaka kuutumia utachukua madonge yako na uyapake mafuta, ikisha sokota kwa kifimbo na ufanye unga uwe mwembamba sana. Ukimaliza weka kila unga uliosokota juu ya kila mwenziwe. Na isokote yote kwa pamoja kupata unga mwembamba zaidi. Kumbuka, kadri unga wako unavyokuwa mwembamba ndio sambusa zako zitakavyokuwa nzuri na zenye kuvutia zaidi. Sasa weka unga jikoni na upashe moto kidogo, ikisha ugeuze geuze. Weka sawa unga wako na kata vipande mraba, yani usiwe mpana lakini uwe mrefu kidogo. Nyambua nyambua unga wako kama unavyoona hapa. Na huu ni unga safi kwa ajili ya sambusa zako.
Chukua unga kidogo, kijiko kimoja, na weka kwenye kibakuli na uchanganye na maji kidogo uwe mwepesi zaidi. Chukua nyama yako uliyoiandaa kwa sambusa na iweke kidogo katika unga sambusa, kisha ikunje pembe tatu kama hivi. Na ukimaliza kuroli unga wako, weka unga laini mchani mwa unga wako, kisha ifunge. Jinsi ya kupika nyama ya sambusa tutaona kwenye video nyingine inayofuata. Na ukishaichoma utaziona sambusa zako kama hivi. Enjoy utamu wa sambusa zenye mchapuko wa nyama. Asanteni sana na usisahau kusubscribe.